Karibuni tuanze lengo kuu hasa la kukutanika kwetu leo, pamoja na kunetwork, kufahamiana, lakini ni vizuri kupata mafunzo. Nakumbuka juzi tulikuwa hapa na viongozi, nikawaambia kitu kimoja, kuna kwamba baada ya open mainnet, yani kazi itakuwa kubwa kuliko tulikuwa tunafanya wakati tukiwa huko nyuma. Kwa nini? Unahitaji maarifa ili uweze kuufaidi huo utajiri. Na subirini tu open mainnet ikifika namna hii, watu watakutafuta. Watu wanafikiri ni rahisi tu open mainnet, weka pale na hela na kula, yani no, kuna utaalamu, kuna namna ya kuzipata. Sawa, utakuwa umepewa mfunguliwa mlango, lakini uingie uanze kula. Mada ambayo nitakuwa nayo mimi inaitwa The Role of Node in the Pi Network. The role of Node in the Pi Network. Usijali swala la lugha, nitazungumza lugha zote mbili. Sawa? Okay. Yaani nafasi ya system inayoitwa Node kwenye mfumo wa Pi. Ukifungua kwenye application yako ya Node. Okay, labda kabla hatujaenda huko, lakini fungua tu application yako kwenye simu yako, alafu tuendelee kidogo kwanza, alafu nitakuelekeza. Okay, naitwa Mramba Gadi Nkalang'ango. Namba yangu ya simu iko hapo. Na nashukuru Mungu nina miaka mingi kiasi katika ili eneo la teknolojia. Mimi nimeanza kukutana na kompyuta mwaka 1989 mwezi Oktoba, nilipoingia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitivo cha uhandisi, ndio nilikutana na kompyuta mara ya kwanza. Kwa hiyo nimekuwa katika hiyo fani ya kompyuta miaka yote hiyo. Na nakumbuka mwaka 1997 kulikuwa na mkutano mmoja mkubwa ulifanyika kwenye hoteli ya Katoliki ikiitwa Sheraton. Sasa hivi sijui inaitwa nini? Inaitwa Serena. Sasa hivi ni Serena, wakati huo ilikuwa ndio Sheraton. Huo mkutano uliandaliwa ilikuwa ni serikali na wafanyabiashara ambao baadaye walikuja wakawa internet service providers. Nakumbuka kauli moja kuna mtu alisema au okay, kauli ya ule mkutano ikasema, in the next few years the world will become a global village. Itakuwa kijiji. Sasa nikaanza kupata picha ya kijijini kwetu kwamba nikitembea hatua mbili nimeenda kwa baba mdogo, nikienda hatua kadhaa nimekutana kwa shangazi, kwa babu, babu mkubwa, babu mdogo, si ndio? Yaani ni pana ukaribu fulani. Sasa hiyo nilikuwa 1997, ilikuwa ni maono ya watu. Wakati huo mtandao wa internet Tanzania ulikuwa haujafika. Na baada ya mwaka mmoja baadaye tukaanza kuona kutakuwa na internet cafe. Kama watu wanakumbuka, unaenda pale mfanya dial up, unasema ina connect. Anakuambia wewe hujui kwamba ime connect hapo. Tayari isha connect hiyo, sasa anza kubrowse. Nikawa na Hotmail at, nini email ya hotmail.com miaka ile. Sawa. Hizi kina Gmail, kina Yahoo, kina nani wamekuja baadaye. Okay? Na nakumbuka siku nyingine mwaka 1996, wakati huo sasa kabla ya huo mkutano nilikuwa nimekwenda South Africa, Johannesburg. Sasa nilipokuwa naondoka nilipewa ujumbe wa kumfikishia mtu fulani kule. Akasema atashukuru kama utamjibu haraka. Kaona ameenda kwenye kompyuta pa, pa, pa. Akasema in the next few minutes he will get the message. Nikamwambia, anapata pataje hii message? Yaani dakika chache zijazo. Akasema yes. Akifungua tu kompyuta amepata ujumbe. Nikarudi Tanzania kichwa kina, yani inakuwaje yani mtu mimi najua faxi wakati huo unaweka karatasi fya alafu inapeleka, sio?
Kwa hiyo nataka kuambia mambo yanakwenda yanabadilika. Hii mambo ya kutembea na makaratasi yanakwenda kuisha. Sawa. Bitcoin tarehe 4 juzi Jumatatu. Jumatatu ilikuwa tarehe 4, si ndio? Ilikuwa na thamani ya dola 69,000. Leo imefika 79,000. Sawa sawa. Sasa hiyo tu yani ikupe tu yani kwamba niki ninachokifanya ni kitu cha muhimu. Nimepanda kwenye treni sahihi ambayo inanipeleka mahali sahihi. Sawa sawa. Na mimi labda kwa historia yangu nimekuambia nimekuwa kwenye IT miaka yote, nimekuwa katika kufundisha, lakini vile vile kusimamia idara za kompyuta. Nimewahi kuwa mkuu wa idara ya teknolojia ya habari na mawasiliano ya kampuni ya ndege ya Precision Air, kwa mkuu wa idara kwa miaka 7. Nimewahi kuwa IT manager wa British Council Tanzania. Nimewahi kuwa ICT officer wa Benjamin Mkapa Foundation kwa mzee Mkapa kule. Ndio kwa mara ya kwanza nikutana na mzee Mkapa. Si unajua ukikutana na viongozi kama ambavyo najisikia vizuri leo nimekutana na Rwambo. Nilikuwa namuona kwenye runinga tu, lakini leo na kama namsika. Kwa hiyo na nimewahi kuwa IT manager vile vile wa UNDP sub office Zanzibar kwa miaka 2.5 na sehemu nyingi. Sawa sawa. Kuna lingine mnataka kujua kuhusu mimi? Okay, hapo nimeandika nina BSc ya Computer Information Systems na nina Masters ya Financial Engineering. Mimi ni pioneer lakini ni validator. Ni validator kwenye Pi. Kwa hiyo nina validate. Siku mbili tatu hizi zimepungua kidogo. Sasa najiuliza watu wameisha kuvalidate au vipi, lakini naamini kuna jambo linafanyika. Kwa ndani ya mwezi wiki tatu, sema wiki tatu karibu na nusu, nimevalidate watu 2000. Kwa hiyo na mimi nina mchango, ila nasubiri bonasi zangu wakifungua kule na mimi nina cha kwangu kwenye hilo eneo. Ni moderator vile vile, though kwenye moderation sijafanya sana kwa sababu ya muda, lakini nafanya sana kwenye node, kwenye validation, sorry. Lakini vile vile nafanya node, kwa maana kwamba nili connect node na niliwasaidia wengine kuconnect kwenye node, waliziona faida zake. Kwa hiyo unavuna Pi nyingi kwa muda mfupi zaidi. Kweli si kweli? Wapo wangapi ambao waliwahi, walifanikiwa kabla core team hawaja pause kwa muda? Okay. Okay. Sawa. Kwa hiyo na node. Kwenye moderator nimesema sijafanya sana kwa sababu ya muda. Kwa hiyo nafanya pioneer ya kawaida ya kumaini kwa kawaida, lakini validator, lakini na node. Okay, node ni nini? Node kwa definition ya kawaida tu ya IT, ya teknolojia, node ni computer yoyote, I mean, okay, ni device yoyote ambayo imekuwa connected kwenye computer network. Kwa hata simu yako kimsingi ni node. Tunasema any device, any IP based device that is able or is connected to the computer network is called a node. Kifaa chochote cha kielektronic ambacho kinaweza kuwa connected kwenye mfumo wa kompyuta kinaitwa node. Lakini tunapokuja kwenye Pi sasa, anasema a node is a computer connected the Pi network. Of course inafanana na definition ambayo ni general, lakini anasema it helps to maintain decentralized ledger. Inasaidia ndio inahifadhi, sawa, inahifadhi hizi data kila siku unapofanya mining, chochote unachokifanya kwenye mfumo wa Pi network, hizo taarifa zinahifadhiwa kwenye node. Sawa? Lakini kabla ya kuhifadhiwa inafanya kitu kinaitwa validation, kina validate kucheki kama ni sahihi ama sio sahihi.
Kwa mfano, mmoja wa taarifa ambazo sio sahihi ambazo huwa yaani node inafanyia kazi ukiuza Pi, si ndio? Umeshawahi kuona watu wamepigwa miaka 100, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu kule ndani wameweka program ambayo ina control kuweza kujua katika kipindi cha closed mainnet ni kiwango gani ambacho transaction zinaweza kufanyika. Wameweka, wamecode, wamefanya coding. Sawa? Kwa hiyo wamekodi hiyo kwamba, kwa hiyo wakikuona umeuza, umehamisha one Pi, utakuwa ume exceed the threshold ama umezidi kiwango ambacho kimepaswa. Kwa hiyo wao inawapa taarifa kwenye mfumo kwamba hebu muangalieni huyu mtu. Kwa hiyo inafanya validation, kuvalidate hizo transaction. Sawa? Ukinunua kitu kwa equivalent ya dola 20 kiko ndani ya kiwango, kwa hiyo inakupitisha, inaweka data zako kwenye mfumo. Sawa sawa. Ala, kwa hiyo node ina validate transaction, alafu ikisha validate inaziweka, inazihifadhi na kuhakikisha kwamba mfumo uko salama. Ili uweze kuhack ama kuingia kwenye mfumo wa Pi, yani ni lazima uwe umeweza kuhack node zaidi, yani ni zaidi ya robo, nafikiri robo tatu. Unaanza tu hey, mimi hey, unapiga kile, unaanza jamani, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, mkuu wa majeshi, sijui nani, yani kuna utaratibu. Kwa hiyo na mifumo ina taratibu. Sawa sawa, tuko pamoja. Na kitu kingine ambacho nasema node are essential to achieving the Pi network goal of a decentralized digital currency. Sasa decentralized maana yake nini? Mifumo mingi ya kompyuta ambayo ipo sasa hivi tunasema ni client server based, kwa maana kwamba kuna mashine kubwa zimekaa mahali, wewe unaingia kule unachukua taarifa unazozitaka. Hata kina email hizi, kina Gmail, kina nani, ziko taarifa mahali, ile email zako zinakuwa ziko mahali, sawa. Kwa hiyo una click pale, una login, unaingia kwenye mfumo, unapata email zako, unatuma, unapokea na vitu kama hivyo, lakini ziko mashine mahali fulani. Wamejitahidi sana makampuni makubwa kina Google, kina nani, kina Amazon, wanaweka backup servers kwenye nchi tofauti. Unaweza kukuta servers ziko Marekani, lakini Marekani haziko kwenye jimbo moja. Server zingine ziko labda ziko India, India wenzetu wako mbele, nasikia hata Nairobi kuna server zingine kwa makampuni fulani makubwa ya kiteknolojia, ili kuhakikisha kwamba likitokea dharura kwenye moja, nyingine inaendelea. Sasa unaposema decentralize, maana yake ni unakwenda beyond. Yaani ni kwamba wamekwenda zaidi sasa, badala ya kuwa na server ambazo hizi zote ambazo ziko katika hizi nchi zote hizi zinamilikiwa na hayo makampuni, kama ni Amazon, kama ni Google, ni nani, si ndio? Lakini unaposema node sasa ni wanafungua kwa dunia, maana yake sio lazima ziwe zinamilikiwa na Pi Network. Yes, kwa hapo narudia tu kwamba nasema node prevent a single point of control, ensuring the network remains distributed and a community driven. Ni kuhakikisha kwamba Pi au kazi za Pi zinategemea community, zinategemea watu, zinatutegemea sisi pioneers. Ili network ya Pi iweze kufanya kazi inakutegemea. Tumezungumzia swala la security, maana yake usalama, lakini trust ni kwamba data zilizoko kwenye mfumo wa Pi ni za kuaminika. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba haitegemei nodi moja iweze kuvalidate transaction ya mtu. Lakini sasa hivi kwa mfano ukituma hela kwa mfano kupitia benki fulani, si ndio? Ni watu wachache sana wana control, wanaweza kuamua, si ndio? Yani wana maamuzi juu ya ile hela ifike lini.
Lakini tunapofika kwenye mfumo ya decentralized namna hiyo, controls zinapungua. Kwa hiyo kuwafanya watu waweze kufaidi maisha zaidi. Alafu node zinasaidia vile vile kwamba mfumo unakuwa stable. Anasema node help balance the load of transaction validation, kwamba moja ikizidiwa nyingine inafanya nini? Ipo kwa ajili ya kusaidia nyingine. Na labda nikueleze kwamba Pi, I mean nodes, I mean Pi network inaongoza duniani kwa kuwa na nodi nyingi zaidi kuliko Bitcoin, kuliko Ethereum. Sasa fikiria kitu hatujaenda open mainnet, lakini ndio imeshaongoza hivyo. Unajua kuna mambo mengine, mtanisamee, nitaquote kwenye Biblia. Mimi ni Mkristo. Kuna mahali anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na mahali pengine anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, si ndio? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yanakupa imani. Kwa hiyo yule nikimuuliza mzee Rwambo, yule mwanae labda alipokuwa anahangaika kumsomesha, nini kilikuwa kinamsukuma kumsomesha mwanae? Kwamba tu ni mtoto wake? Kuna kitu kingine kwamba nataka mwanangu awe na maisha fulani, si ndio? Kesho yake, kesho. Mungu alivyotuumba binadamu, yani ametupa hali ya kuwa na imani na matumaini fulani kuhusu kesho. Ndio yanakufanya leo uwe na nguvu. Vinginevyo kama huna matumaini ya kesho, unajiondoa. Si ndio? Unajiondoa mapema. Ndio maana watu mtu anafika anajiua kwa sababu amekosa hope. Sawa? Okay, nani anaweza ku set up node? Yani anaweza kutengeneza hiyo node? Ni pioneer yoyote. Anasema any Pi network member known as pioneer can operate a node if they meet technical criteria. Vigezo. Ukiwa na vigezo vya kuwa na node unafanya nini? Unaweza ku set up node. Kitu cha kwanza anasema a computer with sufficient processing power. For example, multi-core CPU, at least 80 GB RAM. Unaweza kuset up. Kwa maana kwamba hata laptop za kawaida unaweza kuset node. Sawa sawa. Alafu kigezo cha pili anasema stable internet connection. Maintain constant connectivity with the network. Number 3, installation of Pi Node software available on the Pi Network official site. Sasa kwa hiyo ukiwa na laptop yako ikiwa na CPU za type hiyo multi-core, sasa itabidi uulize watu wa IT wakueleze kama ina fit ama vipi. Okay, na at least 8 GB RAM unaweza ukarun node. Kwa laptop zinaweza. Kuna changamoto kubwa hapa ni ya stable internet kwa mazingira yetu. Stable internet. Lakini ukiwa na uhakika unaweza kuwa na internet ambayo iko stable, unaweza uka set up node. Kwa sababu ya muda sikuweka slide nyingine ya okay, kuna maelezo mengine, lakini kwamba inatakiwa iwe hewani, maana yake hiyo kompyuta yako iwe hewani masaa yote. Kwa nini? Kwa sababu ukienda kwenye white paper ya Pi, kuna mahali wanaweka formula. Ile formula ili uweze kupata hiyo bonus lazima kuna swala la previous day, ilikuwa hewani muda gani kompyuta yako. Kwa hiyo kuna swala la kuwa hewani muda wote. Sio tu kwamba ume set up umeweka hapo itakupa nini? Itakupa hizo bonus. Tofauti na kwenye simu. Hii mining ya kwenye simu Ukisha click button zako, muda wako wa kumaini ukifika, ukiclick tu pap, and then hata ukizima simu, si ndio? Kesho ukiamka imesogea. Lakini kwenye node ni tofauti. Kwenye node lazima hicho kifaa kiwe hewani masaa yote. Kwa kuna swala la uhakika wa kuwa na mashine ambayo inaweza kuwa hewani muda wote. Hicho ni kigezo muhimu sana. Na obvious internet muda wote. Kwa hizi, kama kuna watu walishawahi kusikiliza audio yangu, nilizungumza conditions karibu tatu. Nikasema kwa mazingira yetu changamoto hizo za nani ni kubwa, yani za kwamba unaweza kuwa na umeme masaa yote, maana yake kompyuta itakuwa on masaa yote, lakini internet masaa yote vile vile, si ndio? Ni condition. Kwa hiyo lakini tutaona, I mean, tunavyozidi kwenda kwenye, tutakapofika kwenye open mainnet tutakuwa na hela, maana yake tunaweza, maana yake tukaungana tukasema sasa tu set up node zetu, si ndio? Umeme masaa 24, backup ya solar tutaweza kugharamia, si ndio? Mimi niko kwenye group za sehemu mbalimbali, niko kwenye group la watu wanao run node walioko Uturuki, Indonesia, Malaysia na Vietnam. Unaona jinsi ambavyo watu wanasafa sana wenye laptop. Kila siku unaona, yake fanyi kazi, fanyi kazi. Yani ni changamoto. Kwa laptop ni changamoto, au desktop, mashine ndogo ndogo zinahitaji mashine kubwa. Okay? Kwenye point ya tatu anazungumzia swala la 24 hour 24/7 operation, kwamba node zinatakiwa ziwe hewani 24/7, kitu ambacho nimekizungumza sasa hivi, si ndio? Inatakiwa ziwe hewani muda wote. Wapi unaweza kuset up node? Anasema global accessibility, that's point number 1. Anasema Pinode can be run from any location worldwide. Sasa uzuri wa Pi, yani unajua Pi ni wabunifu ambao si wa kawaida. Kwa sababu kwa mfano ukichukua Bitcoin, ili uweze kwanza kurun node za Bitcoin, kwanza unahitaji umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere huu. Yani ikiwezekana nusu yake udedicate kwenye kurun node. Kwa mara nyingi unakuta sasa zinaweza kama nchi matajiri makubwa, matajiri wakubwa kama Marekani, Ethiopia nasikia wameanza. Nilisikia vile vile na Ruto anazungumzia, Ruto wa Kenya, kuhusu kunode. Sasa sijui inawezekana watajipanga, lakini sio kitu husikii kwamba tutafanya mwezi ujao. Ni uwekezaji ambao sio wa kitoto. Sawa? Kwa hiyo tukisema Bitcoin wao sio worldwide, kuna limitations. Kwenye Africa ni changamoto. Sijasikia Africa watu ambao wana mine Bitcoin. Nimesikia Ethiopia kwa mara ya kwanza. Nimesikia na kina Ruto Kenya wanazungumzia hiyo kitu. Tanzania sijui lini. Okay? Kwa hiyo Pi Network yenyewe node unaweza kurun from anywhere in the world. Nimesema tu condition ni chache, uwe na umeme ambao upo, si ndio? Alafu sio mkubwa. Kwa sababu ukiwa na servers, wangapi wako kwenye IT ambao wanafanya kazi za IT? Yaani ofisini kwako ni mtu wa IT yeye. Au okay, kule maofisini kuna sehemu inaitwa server room, si ndio? Umeshawahi kuingia, umeshawahi kuchungulia kule? Kuna mashine kubwa kuliko laptop yako, kuliko desktop yako, si ndio? Umeme wake ni mkubwa of course unatumia. Lakini unahitaji, I mean, three phase inatosha kurani zile servers. Sasa mashine kama zile unaweza ukafanya node. Kwa hata mazingira yetu inawezekana, inahitaji tu uwekezaji wa kiasi fulani, sio kikubwa sana kama Bitcoin. Okay? Sehemu gani nyingine unaweza kuset up? Anasema home or office. Kwa hiyo unaweza kuset popote. Okay? Anasema most pioneers Set up node on personal or office computers allowing continuous operation from stable location. Stability hapo ndio keyword, stable. Stable ya internet, stable ya power. Okay. Okay, node zinatumia, labda vingine ni skip, nimeshazungumza. Hiyo protocol ya makubaliano inaitwa Stellar Consensus Protocol. Ni wangapi wamesikia, kama mnafuatilia, kitu gani kimezungumzwa kuhusu Stellar wiki hii? Vinarushwa sana kwenye magrupu, sijui kama watu tunasoma. Hakuna mtu amefuatilia? Inatakiwa ukiwa mwana Pi lazima usifuate taarifa za Pi, lakini kuna mambo kama Stellar Foundation ambayo ndio inatengeneza hii Stellar Consensus Protocol, ambayo ndio ina run kwenye, ndio ina support mfumo wa Pi. Na mwanzilishi wa Stellar Foundation ni mwalimu wa Dr. Kokkalis. Wangapi wanajua hiyo? Kwa hiyo usifanye wewe unajaribu kuchimba taarifa ili ikujengee imani zaidi. Maana imani inakuwa based on information, si ndio? Yes. Muulize Kachero mstaafu, information ndio ukachero wenyewe, si ndio? Ukisipokuwa na taarifa, usipokuwa na ujuzi wa kutafuta taarifa, huwezi kuwa kachero. Unajua hata taarifa za kipuuzi puuzi zifuatilie. Zingine huwa zina ukiwauliza askari, yani huwa hamna taarifa unayoipuuzia. Kwenye vijiwe bodaboda wamekaa mle tap, wanakusanya taarifa. Bodaboda wanatufahamu, yani mimi hivi bodaboda wanatufahamu kuliko tunavyojifahamu wenyewe. Si mfahamu hicho kitu eh? Ni eneo nyeti sana, usicheze nao hao watu eh? Wana taarifa. Labda tu break kidogo nikupe story. Siku moja kulikuwa na bodaboda moja ilikuwa namtumia sana. Mimi wanapenda sitengi kuchanganya sana. Sasa kumbe yeye anatafuta kunizoea, kunifahamu. Kuna wakati nilikuwa natoka mimi nilitaka kwenda kula chakula mahali, namuita, ananipeleka na kwa hiyo anajua ninakokwenda kula, narudi nyumbani nafanya shughuli zangu na nini, familia haikuwepo wakati huo. Sasa siku moja akaniambia, sasa bosi, hivi si gharama sana kwenda kule, si ungejipikia tu? Tazama mausoni, nikamwambia wewe dogo, yanakuhusu nini maisha yangu? Yaani eh? Kwa hiyo nikastuka. The next day sikumpa kazi. Kwa nini? Niona tayari anaanza kunizoea. Sio? Kaona anaanza kunizoea. Mimi swala kwamba mimi naenda kula mchana kule na kurudi linamhusu Yesu, anataka kama ni buku au buku mbili zake. Maisha yangu, ratiba zangu hazimuhusu. Kwa hiyo Stellar inahusika, ndio inayotengeneza protocol ya nani? Ya Pi. Na juzi wamesema ime upgrade tuwe kwenda kwenye version gani? Is it 22 eh? Ime upgrade kwenda 22. Sasa taarifa kama zile ukizipata, okay. Kwa hiyo ni wazi ni lazima kitu fulani nao watu wa core team wafanye, kwa sababu hii software inawahusu. Sawa sawa. Kwa nini ukiangalia cryptos nyingi zimemsaluti Trump? Kwa nini? Yaani kwa nini? Kwa sababu tu kuwa rais wa Marekani? Hapana. Ni nini? Nani anaweza kusaidia? Ni kwa nini? Kama Bitcoin kwa ndani ya haijawiki hata wiki imeshoot kwa dola 10,000, tofauti ya dola 10,000. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ye mwenyewe ni supporter mkubwa wa cryptos. Si ndio? Kwa hiyo kitendo chake cha kuingia kwamba sasa anaingia madarakani kwamba oya, kwa hiyo wanampigia saluti, yani cryptos zinampigia saluti. Karibu boss, karibu boss, maisha yetu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo vile vile na Pi Network maisha yanakwenda kuwa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu ameingia mtu ambaye, okay, Marekani ni taifa kubwa, tukubali tukatae, si ndio? Wanao kauli kwenye mambo ya ulimwengu, si ndio?
Kwa hiyo ndio.
Labda anachojaribu kusema, na mimi niseme tu kwa maneno rahisi, ninaamini hapa wengi wenu baada ya kuona Kamanda Rwambo yumo, Kamanda Msika yumo, hapa hakuna utapeli. Kweli uongo? Ndicho anachokisema. Yaani mpaka utapeli kamanda wewe, basi utakuwa na roho ya chuma.
Asante sana kamanda kunisaidia. Ya, ni kweli, yani kwamba kitendo tu kwamba tumekutana, unajua kuna swala la heshima kwenye jamii, tunaheshimiana, si ndio? Kwamba huyu ni fulani, alishakuwa fulani, yani ni wazi kwamba yani kama utapeli ni asilimia 0.0000, si ndio? Inakupa tumaini. Sawa sawa. Kwa hiyo unajaribu kufuatilia Stellar, taarifa zinazotoka Stellar. Sawa. Niongee point ya mwisho hapo, reward system. Ukiangalia, ukienda kwenye white paper, ya Pi Network iko formula. Kwa hiyo ukirun node unapata reward. Unazawadiwa. Sawa eh? Kuna zawadi na kuna formula ipo. Kwa hiyo jifunze kusoma white paper. Mimi kwenye Pi almost kila siku ninasoma sana vitu mbalimbali, kuvisoma. Kuna watu wengine hata wanarushaga taarifa zimewa nakaa ninazichimba nikiziona ziko fake, yani namfuata inbox namwambia, ah, ndugu yangu, hii taarifa sio sahihi. Ukiweza kuisafisha ni vizuri zaidi, kwa sababu hakuna sababu ya kutiana hope ambazo sio kweli. Sawa? Na penye hope ya kweli fanya kweli, si ndio? Sawa sawa jamani. Tusiwe tuna bando tunaamua tu tuna chat tuna criticize vitu. Kuna mtu juzi juzi nilikuwa na wasupport watu kwenye nani? Na wasupport jinsi ya kuvalidate numbers. Mtu akaniambia mtapigwa. Sasa huyu nikasema huyu simuonee uvivu, na humu ndani namwambia ngombe unafahamu unachokizungumza? Ulichokiandika unakifahamu? Kuna mtu analia huko anashindwa kuverify number, wewe mbele mtapigwa, mtapigwa kwa kipi? Sema basi kwamba utapigwa kwa sababu 1 2 3. Sio tu mtapigwa. Yaani mnasikia tu kuingia mtandao, mtapigwa, mtapigwa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maana yangu ni kwamba tafuta, chimba mwenyewe vitu vingine. Shida ni lugha. Lugha ni kipengele. Haya, Mwenyezi Mungu atusaidie. Maana hilo sasa hatuwezi kufanya kwenye kongamano hili ukasema tutatue tatizo la lugha. No? Tuition ya Kiingereza. Nimesema tukienda open minded kuna kazi kubwa zaidi kuliko tulikotoka. Moja wapo ni lugha, kwa sababu wakati huo mimi sasa kama ninajua vya kwangu mimi nakula tu mwenyewe, si ndio? Wewe inabidi unitafute nifanye nini? Nikuelekeze. Okay. Una set namna gani node sasa? Umesha download, umeinstall kila kitu na una uhakika internet yako itakuwa sawa. Kuna system ya node huwa ina generate code. Kigenerate code unaiweka kwenye, kuna mahali pa kuweka kwenye simu yako. Sawa? And then inaunganisha kati ya ile mashine node, whether iwe laptop ama desktop ama server kubwa, inaunganisha na simu yako. Then baada ya hapo utaanza kupata hizo rewards. Okay? Vingine nitaacha, najua kutakuwa na maswali lakini okay, kwenye node ziko kuna aina mbili za node. Unaona kuna hiyo computer application ambayo tunatumia pioneers wote. Lakini kuna node ya kawaida alafu kuna super nodes. Sasa ukitumia laptop ama desktop, kwa sababu ile formula ya kukureward wewe, ya kukupa zile bonus, ina kipengele cha capacity ama ukubwa wa CPU ya hiyo mashine unayoitumia. Kwa hizo mashine kubwa za size ya servers na nini, hizo mara nyingi, I mean, ndio zina fall kwenye category ya super nodes. Hata bonasi zake huwa ni kubwa. Bonasi zake zinakwenda, unakuta kiwango cha chini sana ambacho tumeshawahi kupata ni 10 na 18, 18, 19. Imekwenda mpaka 20 na kitu. Kwa hiyo kuna siku unakuta unapata Pi 30 kwa siku, masaa 24. Sawa? Kuna maeneo haya nimekuonyesha, ni vizuri wewe unasoma. Tembelea sana white paper. Kama kuna mtu anaelewa lugha, mtafute atakusaidia. Kuna hiyo site nyingine ya Pinode blockchain. Alafu kuna nyingine, kuna blogs. Kuna blogs za hizi taarifa zinazotolewa kwenye dashboard kila siku, kuna mahali zipo. Kwa ukitaka kusoma ya nyuma ilikuwa inasemaje, unazipata kwenye blog. Kwa wakati mwingine kabla hujaargue kitu kwenye group, nenda kwenye blog kwanza, walisemaje? Kwa mfano watu wanapopiga kelele kuhusu node, nawaambia kwenye blog ilisemaje, wanafanya nini core team? That is my reference, si ndio? Mimi I'm not the core team. Mimi sio core team. Core team walisemaje tarehe kadhaa kwenye dashboard ya tarehe kadhaa ambayo iko kwenye blog, unaenda unafanya reference. Sawa sawa. Haya, naomba maswali. Maswali. Nimejaribu kuelezea kwa juu juu ku node, lakini naamini kutakuwa na maswali. Labda maswali mangapi kwa ajili ya muda? Mawili. MC anasema mawili, labda nipe favor ya matatu.
Okay, sawa. Maswali matatu tafadhali.
Karibu mzee. Karibu.
Mimi swali langu kwanza, mimi naitwa Salim Ramadhani Malalo. Swali langu liko hivi. Je, hizi nodi ni kwa mapioneer wote ama wale ambapo wanataka kuendesha kama aina ya biashara ambapo kama wataalamu?
Asante. Kwa majina naitwa Kevin Julius Maburi, ni pioneer bilionea mkubwa. Nilikuwa nauliza swali moja kwamba kwa wale mapionea waliounganisha node na mashine ile ikakubali ikaanza kutembea, pale mashine inakozima ni athari gani au ni hasara gani ambayo huyo pioneer anakubaliana nayo, anakumbana nayo? Asante.
Asante. Naomba nianze na la swali la mzee hapa kwamba node, nimesema node ni mtu yoyote anaweza kuconnect kupata node. Vigezo nimevieleza hapa. Sawa. Nafikiri ndio umeuliza hilo swali.
Hapana. Maana yangu ilikuwa hivi. Je, hii ni necessary kwa kila pioneer ama baadhi ya watu wanaotaka kuendesha hiyo nodi?
Yeah, okay. Okay. Anasema anauliza kwamba hii nodi ni kwa pioneer yoyote au ni watu wanataka kuendesha kama biashara. Okay. Iko wazi kwa watu wote. Core team hawachagui mtu. Ili mradi tu umeweza kumeet technical specifications ambazo zimeelezwa hapo. Uwe na mashine sawa isiyopungua RAM ya 8, uwe na mtandao 24/7, mashine iwe on masaa yote. Hicho kigezo wao core team wanaku award, wanakupa hizo bonus.
Okay, labda
Yani haijalishi ukiwa na uwezo huo. Ndio maana nimesema tukienda open minded tutakuwa na hela, manake tunaweza kufanya. Sawa, manake tatizo la umeme halitatusumbua.
Nafikiri linaenda hivi swali lake. Je, ni lazima kwa pioneer wote waingie kwenye mfumo wa nodi?
Sio lazima, ni optional. Ya kwa sababu kuna kazi za ziada, si ndio? Okay, rudia swali lako ukiwa na mic.
Asante. Swali nilikuwa nauliza kwamba kwa wale mapionea ambao wamejiunga katika mfumo ya node, mtambo ikakubali na kompyuta yake ikawa inatembea vizuri tu, lakini ikaja kuzima, je, ni madhara gani ambayo yanapatikana kwa huyo pioneer? Asante.
Muda hauruhusu, lakini ngoja. Ukienda kwenye white paper wameeleza, ya, kwenye ile formula wameeleza. Kwa mfano, mashine imezima leo, jana ilikuwa hewani, Sawa? Utapata bonus zako, lakini za kesho hutapata kwa sababu leo si ilikuwa off. Si umeelewa eh? Yaani si kwamba ukizima mara moja wamekutupa. Ikizima utapewa kwa ule muda ambao ulikuwa hewani. Ukirudi hewani unaendelea. Kwa sababu ukirudi hewani nao huwa pana muda ambao system zina check kwamba umekuwa hewani kwa muda gani ili uweze kupewa hiyo bonus. Nimejibu swali? Asante. Swali lingine?
Swali la mwisho.
Sijui kama kuna mic pale. Karibu.
Mheshimiwa Mramba, nashukuru kwa jibu. Naitwa Bwana Rabiel Mbise, natokea Arusha.
Karibu. Arusha. Yes, karibu.
Naomba swali langu nikuulize moja tu kwamba kwa wale ambao waliokuwa na wanafanya na nodi alafu ghafla ikakatika, je, itatokea iendelee tena kwa sasa?
Okay. Okay.
Asante.
Asante. Okay. Node. Node ndio mfumo wa crypto yoyote. Kwa kwamba itakufa? Hapana. Kuna uwezekano hizi za simu zikafa labda. Ninazungumza usinikoti. Sawa eh? Zikabaki nodi peke yake. Yaani nodi ndio mashine zenyewe za mfumo wote. Sasa kwamba zitakufa, hiyo nasema la. Kwamba zinarudi lini, tusubiri. Kwa sababu tunajua jinsi core team ambao vitu vyao vingi huwa haviko wazi sana mpaka uko kwenye dashboard, si ndio? Sawa sawa. Na unajua bado tuko kwenye testnet, kwenye testnet. Watu ambao wana develop system wanajua wao kuna testing phase, si ndio? Au hata kwenye project za kawaida, sio? Jengo hamwezi kumkaribisha rais kufungua au kiongozi wote kufungua. Lazima hilo jengo mmejengwa, lakini kuna mahali kwanza watu wanaingia humo ndani, wanahamia, wanakagua hiki, wanachagua ile, sio? Alafu kuna mtu wa kucertify kwamba sasa liko salama jengo, linaweza likutumika madhumuni kusudiwa, si ndio? Hata utaniambia makamanda hapa. Hivi ile parade tunayonaga uwanja wa Taifa mnakuwa mmeanza siku ile ile. Kuna watu wengine wanazimiaga huko katika kwenye mazoezi huko kabla ile siku, si ndio? Bado tuko kwenye test phase, unajua ya Pi, eh? Kwa hiyo na wanachofanya, kitu ambacho nimegundua, wanafanya kwa nodi ndogo ndogo hizo laptop nini wanafanya. Alafu hiyo ndio inawapa formula ya kujenga zile kubwa. Sawa? Zile kubwa zenye capacity kubwa. Kuna mtu mmoja alipata taarifa mahali akashare, akasema kwamba sasa hivi ndio wanachakata hizo node, super nodes. Sasa ni lini hatujui. Taarifa zingine zina ukweli kiasi gani hazina. Kwa hiyo tunavumilia, tunasubiri, si ndio? Lakini kurudi node zitarudi. Kwa sababu node ndio mfumo wenyewe. Sawa sawa. SGR ikisimama leo kusafiri unasema hivi itarudi haitarudi? SGR itarudi, si ndio? Serikali haiwezi kuwekeza pale halafu isiendelee. Maswali matatu yameisha. Ngoja. Akina mama haui mbele, hamtoi kimbele mbele kunyosha. Alafu mwishoni mnasema ya upendeleo. Tuondoe viti maalum saizi. Yaani mnapambana tu. Haya mama, naomba ni kuwapendelea kwa upendeleo wa kina mama basi.
Swali langu ni kwamba baada ya open mainnet, labda pioneer wapya wakajiunga, wanaweza wakachimba node au itakuwa haiwezekani?
Hizi taarifa zingine ni za kusubiri. Hatujui itakuwaje baada ya hapo, watu wapya wataingiaje. Naamini wanaweza kuingia, lakini inawezekana kwa masharti magumu zaidi. Sawa, masharti yanaweza kuwa magumu zaidi, ikakutumia labda mwezi mzima na nusu kuchimba kapai kamoja. Wakati sasa hivi tunazipata Kwa siku na pai mbili, tatu, wengine nne, ngapi kwa siku, si ndio? Muda wangu umeisha. Sasa za upendeleo mwanamama, lakini huyu tumetoka naye mbali.
Yes.
Dada Emi, hebu swali lako haraka sana tafadhali.
Asante, jina langu naitwa Amy Davis. Swali langu nilikuwa nataka kuuliza, nilikuwa nataka kujua kuhusu nodes. Umesema kwamba ni mwana pioneer yeyote anaweza akashiriki kupata hizo nodes na ili mradi tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Sasa nilikuwa nataka kujua, kwa mfano labda imehappen kwamba nimeshiriki katika, sijui inaita ni kuchimba nayo inaitwa kufanya nini sijui, lakini ikafikia wakati fulani vigezo na masharti vikanipita, labda nimefanya wiki moja au mwezi au muda wowote ule, lakini ikafikia katikati vigezo vikanishinda labda. Sasa swali linakuja, je, itanisababisha niwe disqualified kabisa kwenye hayo mambo ya node ama nitarudi hewani nitakapokuwa niko tayari, na labda baada ya muda gani ndo niweze kuwa labda sistahili tena kabisa?
Asante. Hivi ukistop leo kuchimba ukarudi Ijumaa au mwisho wa wiki ijayo, unaendelea au unakuwa umepause? Okay? Yeah, kwa hiyo na node ni hivyo hivyo. Sawa?